Nimeshaiona barabara. Waheshimiwa mawaziri, mtakapokuja hapa msitoe majibu, mtoe majawabu. Sasa kabla hatujaleta mawaziri ni tupate majibu ya mradi uliosimama kule. Mtendaji mkuu wa tume, nini kimetokea na lini mradi unaendelea?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo tulikuwa tunazungumzia mradi huu, mradi ule tulimpa mkandarasi ambaye kwenye utekelezaji wake alikwama. Tulijaribu kupitia ofisi ya wilaya na ofisi ya mkoa, tulikaa vikao zaidi ya 7 kuweza kutatua changamoto ambayo mkandarasi alianzisha. Tukafikia mahali mkandarasi akaondoka site bila kupata taratibu za kisheria. Kwa hiyo tuliomba kibali kwa mwanasheria mkuu wa serikali, tukaweza kuufuta ule mkataba, na sasa hivi ameshtaki. Kwa hiyo kuna kesi ambayo tunaendelea nayo. Kwa sababu kuna kesi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, siwezi kuongelea zaidi kwenye eneo hilo. Kwa hiyo sisi
Fedha tulishampa, amerudisha.
Sasa hivi ugomvi wetu sisi na yeye ni ile advance tuliyompa, alitakiwa sign final account arejeshe fedha za serikali.
Alisharudisha?
Bado hajarudisha, na tuko kwenye mahojiano hilo, na tumezuia vifaa vyake vyote.
Mnahojiana nini na amechukua fedha ya serikali? Yuko wapi?
Ndio maana tumezuia mitambo yake yote, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu ametangulia mahakamani yeye, hatuwezi kumfanya kitu, lakini tutamshinda mahakamani. Lakini tulichokifanya, mradi tulishautangaza na tunampa mkandarasi mwingine.
Unajua hawa watu wamekuwa na kiburi, yaani mtu anaiba na anakimbilia mahakamani. Hii ni hujuma. Mambo ya aina hii ni hujuma, ni kiburi, ni dharau kwa nchi. Yuko wapi huyu? Yuko wapi?
Yuko Dar es Salaam, hapa hayupo.
Hebu haya ndio mambo ya dharau dharau kwa nchi. Tumempa fedha, hajatekeleza mradi, ametelekeza mradi, tunamwambia basi turudishie mradi tuwape wengine, na yenyewe anaenda mahakamani. Hii ni dharau. Na fedha zetu hajarudisha, fedha hajarudisha, mradi hajatekeleza, anakimbilia mahakamani. Hii ni dharau. Sasa naelekeza Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, kamata pasipoti zake asitoke nje ya nchi huyu. Na la pili, mkurugenzi wa makosa ya jinai, mkamate huyu, mweke ndani mpaka apate adabu, aiheshimu Tanzania. Huwezi ukakamata ukachukua fedha ya watu alafu umechukua fedha ya nchi, mradi hujatekeleza na unaipeleka nchi mahakamani. Atafutwe popote alipo, passport yake ikamatwe na akamatwe na yeye asitoke ndani ya nchi. Mambo ya kipumbavu kabisa haya. Haya, ukitoka hapa mfikishie ujumbe huu mkurugenzi wa mashtaka, mfikishie ujumbe huu kamishna jenerali, ikamatwe passport yake na yeye akamatwe kwa hujuma hii aliyofanya kwenye mradi huu.
Nashukuru Mheshimiwa Waziri.
Hatuwezekani rais ameshatoa fedha ya kuwajengea wana Mang'ola mradi, yeye amechukua fedha anadunda nazo mtaani na ndo anatushtaki nazo. Watashika adabu tu. Huwezi ukawa ni dharau dharau nchi namna hii. Akamatwe na asiachiwe mpaka atapike hii fedha. Sisi tunafuga ng'ombe huko, haya mambo ya kuogopa ogopa, wapuzi wapuzi, wakishapata fedha wanadhani wanaweza wakayumbisha umbisha nchi hii, haiwezekani. Fikisha hizi taarifa.
Nitafanya hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Leo leo asa popote pale alipo akamatwe kwa hujuma hii anayofanya na asiachiwe mpaka atapike hizi fedha.